Issue over, I think it was the end of the week on Friday. My team went to Ukunda. The agreement was go and open the ward offices, not county offices, ward offices. I even facilitated them. Yeah. I sent them money, yeah, fuel, and some small facilitation, yeah, to go and open that Ukunda office. I don't know about the Ukunda office. I've never seen it. But reaching there, the story changed. Yeah, I had that office imefanywa county office. The areas where I have interest, for instance, Kwale, Mombasa, the entire Ukambani region, the entire of Nairobi, these cosmopolitan areas, yeah. Ambazo, there are so many people who believe in me there. I've got friends, yeah. I've got business people, investors, yeah, who believe in me, and we work together as a team. Now, after that meeting, I like listening to the voice of Kenyans. I was called by one person, an aspirant, even I don't know him. He called me, I answered this call, I listened to him keenly, and he raised very, very serious issues.
Mimi nimetoka Simbagolini, mheshimiwa.
Simba Golini what?
Ndio Mganda.
Complaint ni gani unasema?
Complaint yangu ni hiyo ya kwanza, watu wangu venye jana walikuwa mistreated. Shwari mheshimiwa, sikupenda. Niliongea sana kama kuna mtu alicapture video yangu kwa mazungumzo.
Uko na hiyo video, uko na hiyo video nitumiwe?
Watu jana, hata nione kama kuna kofia zilikuwa zinauzwa 500 mheshimiwa, na t-shirt shilingi 500. Sasa kulikuwa na mtu anatangaza kabisa kwamba kama uko hapa na yuko ni branded. Officials wa chama ndo wa county ndo waliambiwa watapewa bure, lakini hao wengine kila aspirant anunulie mtu wake t-shirt na kofia ndo ingie kwa mkutano. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Kitu ya pili, county office ile ambayo mimi najua ya Mheshimiwa Mike Sonko, hiyo position ya office hata ukienda utashangaa. Ofisi iko kichochoro kabisa, karumtu kadogo tena hakaonekani kabisa, iko tu kwa kichochoro inaingia huko ndani ndani huko beach, hata haiko kwa highway. Sasa nikashindwa hii ni ofisi gani? Hakuna chakula wala hata maji. Maji ilikuja karibu saa 10, nilienda na kwa watu kwa venue saa 2 mimi nilikuwa nimefika. Maji yaliletwa pale baada ya mazungumzo ya mimi. Itakuwaje tuweke watu hapa? Hii ni mkutano wa chama venye ilisemekana na inakuja party leader. Alafu watu wameteseka tangu asubuhi mpaka sasa hata maji ya kunywa hakuna. Hakukuwa na chakula wala maji yoyote. Uliza mtu yeyote mwenye alikuwa hapa. Maji walipewa saa 9.
Okay.
Baada ya hiyo speech ndio maji yakaletwa pale. Lakini hakukuwa na maji yoyote. Watu wamesimama, wamama wajawazito hata wengine wameanza kutapika watu wangu hapa. Sababu mtu amekaa muda wote huo. Mimi ilibidi nijicommit wale watu wangu hata mwingine niende kibanda hapo nione hata kama watapata chai tu ya 2020 ama ya ngapi, kwa sababu hiyo commitment ya kutoka watu hapa mpaka Ukunda na mafuta bei yalivyo, wengine ni wako vichochoro, ni bodaboda around 20K. Tuende nao huko tena, umefika hapo ambao ni wewe usimamie kila kitu, wewe usinataka kitu na kikao kikubwa.
Pole sana, nitafanya public press conference. Nita cancel hizo mikutano zote until further notice. Wacha tukae chini tupange vizuri. Hatutakubali kuharibu chama kwa watu wawili watatu ambao wanaangalia matumbo yao.
Sasa wewe imagine ya Azizi umeenda
T-shirts mimi nikipeana napeana t-shirts, mimi ndo na print napeana t-shirts bure. Silipishagi t-shirts kupea members wangu wa chama.
imagine
Sukuma maskini. Sasa kama tunasema sisi ni chama ya mahasla ya maskini kusaidia mama mboga na mahasla mabodaboda, bodaboda atatoa wapi hiyo pesa ambao wanaitisha watu? So kwa hivyo aspirant mmoja alikuwa anaitishwa pesa ngapi?
mimi aspirant moja kwa mambo ya preparation ya program aspirant ilikuwa ni 5,000. Yes.
Na ilikuwa mnalipa cash.
Sikuweza kutoa mimi kwa sababu niliwaambia okay, mwenye ana host yeye hata hana shida kubwa maybe kwa sababu watu wake wako pale. Lakini sasa mimi kama utanitisha 5,000 nitoe watu 15 kutoka huku ni bodaboda huku.
Sasa fanya hivi, fanya hiyo video yako ipost kwa group zetu zote za chama.
Yule yuko kwa
Umeongea na party leader.
Okay.
Hakuna mtu anaitishwa pesa cash kwa hii chama.
Okay.
Au ni maconman, matapeli wanataka kupasua hii chama. Na tutakubali ujinga ya watu wawili wapasue hii chama. Tutapigana na wao mpaka siku watatoka kwa hii chama. Hatukubali ujinga ya maskini yoyote kukoniwa pesa na either a secretary general ama executive director. Hiyo ni upuzi na uwizi. Nimekataa.
Asante.
Nimekataa.
Asante.
Nimekataa.
Asante.
Yeah, kama wametumwa kutuangushia chama, wao ndio wataanguka. Wao ndio wataanguka.
Hayo kweli wa mambo kupigana
Unaona sasa
Hii chama imetukosi mamilioni, mali imefika chama imetukosi mamilioni.
imefika mahali
Wakenya wako na imani na hii chama sababu ya heshima yangu, sababu ya jina langu. So wanatumia hiyo jina langu kukonu watu.
Kabisa.
So hata party leader wao wana kama kuna mtu atatoa hata shilingi moja kwa hiyo chama.
Sasa unaona kila chama
So stop hiyo kitu, wewe stop hiyo kitu aspirant, msipeane pesa tena kutoka leo.
Asante.
Na kama kuna pesa chama itahitaji, kuna lay down mechanism structures. Mwenye mimi nitamsimamia.
Mimi nilikuwa na ombi moja.
Bora mtu ametuconfirmia ako na wananchi ground, the right time ikifika we know where the votes are.
Okay.
Mwalimu mweshi hundo.
Which was a very, very valid point.